Semaje?
Iko fiti, bro.
Ko sawa.
Ko bie.
Today on the podcast we have a guest. Former Chemelil Sugar, former Soy United.
Yeah.
Recently you tried out with K Sharks. I don't know if it's okay kama tuweza mention.
Yeah, unaweza mention.
Yeah.
Yeah.
Kariobangi Sharks trialist.
Yeah. Yes. And he tried out with the Kariobangi Sharks, Mr. Ian Ngota Eshikoko.
Eh,
How was it, by the way, experience ya ku, like going out there and uka, tried out with Kariobangi Sharks, like vile tumemention.
yeah.
How was it, the whole experience, kila kitu? I mean, of course, unajua haikuwa successful as you'd have wanted, but uli manage to stay on for up until I believe the last day or something.
Karibu siku za mwisho. Ilikuwa fiti, mambo za kawaida kawaida.
Yeah.
Kila siku tunasema every day is a learning day. So jaribu vitu mpya nini nini, kutana na friends wapya. Jaribu system ya makocha wapya. But ilikuwa fiti.
Okay. Nani unaweza sema hiyo time yako ukitrain huko alikuwa like the coolest guy mwenye ulikuwa unaona huyu msee ni mfiti, unaweza vibe na yeye huko Kariobangi Sharks?
Wase wengi unanijua. Mose. Ama aje Kabashi.
Okay.
So ni vibe na wasee bana.
Okay.
By the way nilipata ni majamaa wapoa, ni magazi wapoa.
Hmm?
Yes, unajua wachezaji lazima ufeel uko welcomed, eh?
Yeah, kweli.
And ukuwe comfortable. Pia u perform.
Yeah.
Yeah.
So Nick Mwendwa used to come around, yeah?
Yeah. Alikuwa anakaa daily daily daily.
So yeye akikam alikuwa anadu like anakam ana like anakuwa actively involved with the training sessions ama okay.
Yeah. Alikuwa part of training nini nini.
Eh.
Pia yes, unajua like yeye ndo CEO ama yeye ndo owner. So like inafaa na anajua guys wamekuwa hapo wenye wameenda na wasee new pia anajua quality anataka.
Yes, okay, apparently. Okay.
So yeah, angesaidia like ule jamani mdaily ule pia ni mpoa nini nini stuff ka hivyo.
Okay. All right. Did you ever have like a word with him, mkaongea kidogo?
Azi maybe siku yenye tu kama li Acheka nini bana?
Ah, ni wewe
Alisema tu tafutie ule jamaa jezi na umuumishe huko, hivyo hivyo tulibonga tu hivyo.
hivyo tu pekee.
Hivyo tu hivyo hivyo.
All right. All right.
Akauliza mtaa ni gani, nikamwambia mtaa ni Nax.
Yeah.
Hivyo tu.
Nasema Nakuru ndio mtaa.
Nakuru ndo mtaa. Nakuru ndo mtaa.
Haya, ni sawa tu. Anyway, before we get on with the show, I don't know if you guys saw this last week. There's this team inacheza like the equivalent ya Europa League ama CAF Confederations Cup ya Africa, but sasa for the North Africa, North America, I mean, like the Caribbean islands together with the America, yeah, maybe North America, USA, Canada, all that. So there's this certain, I believe it's a vice president of this continent, I don't know if they pronounce vizuri, Suriname ama ni Suriname or something like that. He bought the club. Then apparently his son also plays in the same team, all right? So, yeah. Then akajiappoint captain
Na akajifield.
na akajiweka kwa kiwanja na akacheza.
Na ni kijana sasa. Ama
Kijana wake kwa team, yeah.
Buda mwenyewe.
Yeah, he is like what?
Buda alijiweka captain.
Yeah.
Na jamaa ameshiba, si jamaa hivi hivi.
Ni jamaa mzae bana. He's like what, in his late 50s ama in his early 60s or something. So wewe unasema ni walikula sita.
Performance ilikuwaje ama
Just six.
na mwezi zua.
No, yeah, na walikuwa home.
Hamwezi zoea, I'm the owner, I'm the president.
Yeah, alafu after game, yes, alafu after game he was filmed akipatiana opponents like $100 bills.
Yeah. And I'm the captain.
Akiwapatia do.
Sio jamaa mfiti, huyo ndo opponent kila mtu anatamani bana.
Yeah. Yeah, but sasa apparently hawezi kuenda. I'm not sure where the opponent side is from, which country, but sasa hawezi enda kucheza the second leg because he's wanted by Interpol. Apparently, that's what I read.
But I mean, it's crazy. I mean, Kabash, ukaweza kuwa na do, imagine having all that power that mi niko na club yangu. So kijana wangu anataka kucheza, hata mi nampatia. Aingie pia kwa team.
Si unaweza fanya, si hata mi nikiwa mdosi siku moja yani. Ukiona hawa wasee wafanyi kenye unataka.
But does it really make sense?
Unaingia una demonstrate, eh?
Does it really make sense? I mean,
I think it hiyo mzee maybe he was making fun.
Eh.
Ukiangalia, even if it's a serious competition, that guy, I think that's a joke.
fun what? It's a serious competition. Yeah, well.
Kulingana na miaka yake na this sport we call football. Football, the moment ume add weight na the moment haufanyi mazoezi ni kitu ngumu sana.
Huwezi perform. Huwezi cheza.
Well, what do you know? Maybe alikuwa na dreams za kuwahi cheza for that club ama kucheza in such a competition.
Continental. Yeah.
Then akasema, okay, sawa. Well, you're never too old.
His own pockets made him to fulfill his dream.
Okay. Okay, that's fine.
Yeah.
So on Friday, okay, before we get to that, Olunga yesterday scored 5 goals.
Yeah, engineer.
Peke yake.
Second half from the bench.
Oh, bro. I mean, that's class. I mean, he was trying to make a statement like, wait, how dare you have me on the come off the bench?
I think alikuwa na injury.
Okay.
So game huwezi anza, fitness bado tujajua iko wapi. So walimtoa kwa bench, ingia hapa, pia yeye akaprove kwa nini yeye ni yeye.
Mm-hmm. 5 of them.
Five of them.
Second half pekee.
Naweza sema huyo jamaa ni goal scoring machine.
Okay.
Kenya, eh.
I think in Kenya the only thing that we are lacking is that we are not patient enough with him. Because in this sense, us as fans, we expect that Olunga is donning the armband and we are playing matches.
In what sense? Okay. Yeah.
We expect Olunga to score. We expect Olunga to win us matches. I think goals huwa zinakuja automatically with time also. So the moment pia tunafaa tupe Olunga time, tuko na playing style mzuri, tuko na coach mtrue.
Mm-hmm.
Kuna huu coach mgeni, mimi sijajua tactics zake, sijaona game yote, lakini I think
Si tukue patient basi leo tutamuona.
sawa. I think Olunga with time, anaweza replicate whatever Dennis Oliech did to this country.
Yeah.
Tukue tu wa patient kidogo.
Okay.
Yeah.
Do you think he will ever make it back to Europe?
Yeah. Juu mi I think the quality ya strikers, yeye anafunga magoli, sivyo?
Mm? Okay.
Yeah. Na kila timu inataka striker anapiga mabao mabao mabao.
But unajua mabao pekee it's not enough. I mean, kuna even, like there's more to just scoring the goals. Lazima ukuwe pia na qualities pia zingine.
Kama gani mase? Atuassume wewe ni striker.
Mm-hmm.
Unahitaji qualities gani zingine? Si unataka mabao?
I would feel okay, sawa uko na mabao, but I feel pia what they look out for, I mean, ukiangalia ni pace, of course Olunga has that, a good touch.
Physique iko
Unajua pia awareness fulani, like positional, tuseme nini, positional awareness ama positional intelligence. You have to be in the right spot, lazima, like pia kuna hizo instincts tu pia za striker. You need to be at a certain place at a certain time na ufunge hizo goals. But I feel maybe, but if anaweza rudi in Europe, back to Europe, playing in Europe, but if atachelewa sana, if ata stay too long huku kwa Arabu, inaweza kuwa hard for him to get back.
kurudi.
MJ, I don't think so. I think pia tukiangalia age ya Olunga, Olunga is not that, he is not old.
Mm? No, it's not, it's not.
Yeah, he's very young.
That's why nasema if atakaa sana huko inaweza kuwa hard for him, but yeah, but okay, go on.
Let me tell you, Olunga kulingana na form yake pia na the way he is scoring goals, obviously ana raise eyebrows ya ma agent ya ma teams.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So interest zinakaa mingi tu. Na pia ukiangalia age yake na the way he ana score, the way form yake iko, coming into this season and the next season, senye contract yake inakaribia kuisha, I think hawezi kosa offers.
Yes.
This guy has already played in La Liga, So he's capable of playing in Europe also, yani going again, coming back to Europe na pia ajiexpress. It's a matter of coach mwe atamchukua, the way atataka kumtumia na the way qualities yako nazo. I'm very sure he can fit. Unaona pale unaona hata EPL kuna coach tu, yani anaweza, he can make Olunga. Let me tell you, as a mchezaji ni coach, unaweza kuwa maybe una lack one, two or three things. I can borrow a leaf. The other day, kuna huyu Joshua Kimmich alikuwa anahojiwa, anasema the time he was 20 years old, kuna vitu Pep Guardiola alimfunza in football that hajaijua. Maana kuna there are more spaces in the field zenye hakuwaiona, una get? So it's up to coach mwa atakuchukua, the way atataka kutumia na the way atakufunza his philosophy, ndio pia itakusaidia.
Yeah, of course. Oh well, I guess we'll just have to wait and see. But I feel if he should move from Qatar and anywhere else, say in Europe, maybe in a top league, I would say Serie A would be a perfect fit for him right now. Serie A, even, but I have no doubt that he can play in England. I feel anaweza cheza vizuri sana. Anaweza cheza because akona kila kitu.
Unaweza.
He has a height. I mean, kila kitu ako poa kabisa.
The physique.
Okay, so now to, well, last week, I think it was on Friday, if I'm not wrong, FKF announced that they have terminated their contract with Odibets. I think ilikuwa contract ya worth what, 127 million shillings.
Yeah.
The contract, of course, I mean, Odibet was, like sort of sponsoring the lower leagues. But then again, unasikia watu wengine wanasema, "Oh, we never got anything," or something like that. So I don't know what you guys feel about that. Now, is it maybe inaweza kuwa that imekuwa political, considering that of course tunajua Mr. Arocho, he works with Odibet, he's like, unajua, and then again maybe because wamekuwa recently amekuwa akipashana sana with the federation, akiwa question over this and this and that, maybe could that be the reason why maybe imefikia hadi hapo?
I think apart from that, hiyo story ya Rocho, I think ni kitu imekuwa maybe the sponsors wamekuwa wakiona there's a certain trend in our federation yenye maybe aoni ni mzuri.
Okay.
Let me tell you, we must be accountable for everything that's happening with that 127 million.
Kweli.
So the moment as a federation you're not accountable to whatever we are doing with that money, me as a sponsor obviously nitakuwa na doubts. Hii kitu ijaanza jana. Ijaanza jana because wewe sema ni story ya Rocho tu imeanza juzi, ati wamejitoa. Hapana, no. It's our federation maybe hawafanyi kitu the right thing.
Okay.
Can you imagine tumeanza season, our league haina sponsors, bro?
Yeah.
Yeah?
Ni ngumu.
How can we manage to go for a whole season without sponsors?
But federation, si Nick Mwendwa alisema when walikuwa na, they were doing a, like sort of parting ways with BetKing, they announced that there are so many firms out there that want to come in and sponsor the Kenyan league, but we are yet to see ama to hear about any of that.
Mzee, there are many farms out there. Where are they?
Yes.
We need them right now because our league has no sponsor.
Kusema ukweli, kuna timu zenye zinategemea tuseme ma companies, the likes of kina Tusker, Bandari, au they can do,
Wanaweza jisustain.
wanaweza jisustain.
Yeah.
But tukirudi places zenye hawa wasee ni kama owners, niko na timu yangu mimi na ifund from my pockets, Hapo unaona inakuwa difficult.
Yeah.
Then budget inakuwaga juu cause all these games twende away, tunafaa kutravel, tulale, tukule, unafaa kulipa wachezaji juu ni kazi.
All that, yeah.
Ni kazi ya. So from pockets, kwa mfuko yao hivi itakuwa ngumu.
The community teams will be really affected because we can use example like Gor Mahia, FC Leopards.
Tunafaa ku step up. Mbaya, mbaya, mbaya. FC na Gor.
Those guys are struggling, let me tell you, bro.
Mbaya, mbaya.
Wacha kucheka, those guys are struggling.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli.
Teams like, yeah, teams like Bidco and Tusker, I think they are much better off.
Yeah.
Ziko sawa.
So we are losing also the competitiveness in our league. Let me tell you, the moment your pockets are okay or they are full, you as a player, you as a team, you as a CEO, you as a chairman, I think you can run things very smoothly. Compared to that, mimi, mdosi wetu manze, we have no sponsor in our league. Tunategemea kitu fulani na fulani hatuna. Let me tell you, this league that we are starting, if hatutakuwa na sponsor ama kuna a new sponsor atakuja, kutakuwa na incidents za sijui timu fulani imepeana walkover.
Walkover.
All right.
It will be very, very, very sad for our league.
Inakuwa difficult bana. Mchezaji unaingia kwa uwanja, unapigiwa pasi, unakumbuka sina unga bana. Na nakuwa noma bana.
Which imenikumbusha ile story ya Zoo Kericho na Sony Sugar the other season. Wakati Zoo they were no Sony Sugar walikuwa wanaenda game, wanawapigia, tutachelewa.
Sony. Bana bana jo.
Yeah.
Bana jo. Wangefika maybe tujui nini inge happen, but maybe if kama wangefika hiyo game na Zoo ingekubali kuwangojea, tujui kenye inge happen mpaka sai. Tujui kama Sony maybe wangekuwa bado kwa ligi ama nini nini. Unaona?
Yeah, because hiyo team kushuka kulikuwa na so many players wenye
Yeah.
So many.
Wengi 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 wengi.
walipoteza chance ya kucheza in the Premier League. Niko sure kuna wengine even waliamua kuquit football after that.
Yeah, utaacha bana, utaacha. Cause hata first leg iko imeisha.
Ni kweli?
MJ,
First leg iko imeisha.
Yeah.
MJ, I think if the federation, if Nick Mwenda loves football, the way he behaves, I think right now is diminishing the young talents.
Yeah.
Let me tell you. Sahi kuna mtoi, kuna kijana out there anatry ku reach out to his full potential, atakuwa kama Olunga, atakuwa Wanyama, lakini pia akisikia akipata na shida ziko hii football, bro, let me tell you, those talents will die very young.
Unachoka. Kweli.
Okay. So before we move on, FKF walikuwa, they claimed that Odibets was in breach of contract, but they were not specific ama clear about ni which part of the contract that Odibets walikuwa breach. Where in your mind, unaona inaweza kuwa ni nini exactly yenye hawa wasee walikuwa wanaongelea about that ilifanya hadi FKF wakaamua kuterminate that contract?
Mi naweza sema ni ngumu. Ni hard, eh? Ukiangalia situation, FKF wanasema sponsors ndo wali breach hiyo contract. So unaona inakuwa ngumu. Tumezoea inakuaga sponsors wanasema the other party ndo wali breach contract
MJ, I think
Well, they did.
fulani ama ni nini.
for this story, we need to hear from both parties in
Okay. Yeah.
Yeah.
order for we to say or to judge anything, because hatujasikia Odibet wamesema anything.
Yeah.
So there's this part that wame breach this part of the contract. Also, Odibet have their own reason why. That's why wame terminate this contract, because yezi kwa tu wameamka leo ni aje, sisi tumeachana nao, we are no longer funding that league.
Wacha,
So I think there must be a story in between these two parties zenye maybe si hatujui. Maybe in the near future, in the coming week, in the coming months, tutajua tu.
Yeah.
This is Kenya.
All right. All right. So the new season started without sponsors.
Yep.
And last week on Wednesday we had the Super Cup. And of course prediction yangu ilikuwa, nawaambiaga mnisikia msikie maneno.
Ulikuwa umesema nani?
Ilikuwa tu kidogo tu. Mimi nilikuwa nimepredict draw, but then again Gor to win on penalties. But it happened that Tusker won. Huyu amesema sijui 5-0 sijui nini nini hapa.
Sikusema 5 nil. I was talking in favor of Gor Mahia. Nilikuwa nataka Gor washinde.
Anyway, I'm just kidding.
Ulikuwa unataka Gor washinde?
Of course we had Na huyu ni mzee wa Tusker.
Sawa, sawa.
I used to be.
And we had Coach Kiari alikuwa hapa na sisi. He's a Tusker fan. And so yeah, Tusker won. Wameanza season with a trophy. I mean, their season couldn't get on any better than, form yao imekuwa poa. Then all of a sudden, the first match in the league wakafungwa na FC Leopards. I mean, which is a shocker.
Ukisikia shida za FC, sijui unasikia sijui hawana keeper, sijui hawana nini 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 nini.
Masek Solar, yani watu wametoka, kocha yuko.
Yeah, the squad is thin. Yeah.
MJ.
Kocha kwa sijui ni Liberia ama ni Sierra Leone.
Alienda lakini alisema alitweet akasema yeye ni Pachengwe, so tunamgoja akuje like.
Yeye ni Pate Ingwe forever. I was forever.
MJ, the leopard was wounded.
Ya Matere.
So let me tell you, when you meet a wounded leopard,
Yeah. Ni mbaya.
Aya, aya, aya.
results zenyewe zilishow.
Yeah. Yeah.
I think the scorer was Saad Musa, a very talented young lad.
Yeah.
And yeah, I think ni Mkenya wetu, lakini wala alienda kuchezea South Sudan. The South Sudan International, I think.
Iko sawa buda.
Iko sawa, sijakata.
Wewe ukaa hivi uone tu utaipata chance kuchezea Kenya. No, kuna unaweza taka kucheza international football. I mean, it's good for you. Hizo international cups are very, very important.
Kwa profile ya mchezaji.
I think Saad Musa amejimake since his time at Thika United. Ni mchezaji amegrow, hata ukiona the way he's handling he's more of a professional guy.
Yeah.
And I wish FC Leopards and also the players that are there, I think they're playing for the badge. The moment you're playing for the badge, it means that you're doing an extra thing for passion.
Okay.
Na pia tunafaa Ingwe, watu wa Ingwe tuangalieni hiyo timu yetu Rio nani. We need to support Ingwe pia. Wachezaji ni wa deadly sana, the likes of wakina Thiongo nani.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa unajipush, lakini pia inafikanga time your heart
Yeah.
Unachoka bana.
inachoka.
Inachoka, inachoka.
So, another thing I feel that, it's a bit unfair that police were promoted to the Premier League just last week. And then this week, they had a fixture. Unaona?
First game.
First match. It's not an easy match even. So at the league ina take another break for another, what, 20 days?
Yeah.
Around 20 days.
Kwa nini?
I think the story inahusiana tu na FIFA. So the league ita resume October.
FIFA nini? Okay.
Yeah.
I mean, how does that make sense?
I mean,
Why mbona ligi iliharakishwa kuanza?
because after week match week one.
Yeah.
Yeah.
Mnaenda tena break ya 20 days bana.
I mean, that's close to a month. Alafu then again, after that, then I think international calendar, international fixtures pia zinakam.
Bana. Itokee tena ita slow momentum hata ya wase walikuwa wameanza na psych like.
Like
But pia iko sawa, wachezaji wametoka, wapumzike bana, wametoka league just last month, then back to pre-season, and of course unajua vile pre-season inakuwaga ngumu.
wapumzike kidogo.
Pre-season, then league tena imeanza, unajua pia more pressure and all that.
Na of which bado tukisema hapo kwa si tulikuwa tunasema story ya kurush calendar tufikie FIFA.
Wacha wa relax, wacha wachezaji wapumzike. Yeah.
So again, juu I think hizi za majuu zitaendelea, sivyo?
Yeah, of course.
So inamaanisha basi
I mean, calendar ilikuwa messed up across the world because ya COVID. Ukiangalia hata leagues ziko so advanced, pia kuna times walitry kurush kidogo. But of course haiku catch up on time vizuri, but wakianza vizuri utapata by the time league inaisha, itaisha on time as usual na kalenda yao. But we'll just have to wait and see. So I think yetu iko mbaya sana, plus pia sisi tunacheza fewer matches than most leagues.
Yeah, kweli.
Yeah, okay. Kabash.
Yo, I think kulikuwa na hizi results za weekend.
Yeah.
You can see that any Sharks won 1-0. Gor Mahia won 2-1 against KCB. Vihiga drew 0-0 with Bidco. Bandari walifunga Mathare 3-0.
Okay.
Isuza alipiga brace hapo, anafunga his former side. Talanta drew on his
On his debut,
Alichoma
debut.
league debut.
shule.
Talanta drew 1-1 with Wazito.
Yeah.
I think Talanta wanajikakamua. FC Leopard, the wounded Leopard,
Yeah.
walishinda Tusker 1-0. Ulinzi against Zoia 1-0 in favor of Ulinzi. Kakamega Homeboys against Police. Kakamega wali win 1-0. Sofapaka 3-1 against Nairobi City Stars. Our main man Lawi scored, I think Pena.
Okay.
Yeah, those were the results for the weekend FKF Premier League.
Hey, former coach wa Homeboys tonight.
Msoti.
Yeah, Muyoti.
Muyoti, Muyoti.
Muyoti, yeah.
Yes. Started off badly, I would say, with life, najua, with City Stars. And then Homeboys huko kwingine wanashinda.
But I think they'll get there. He's a good coach.
Yeah, kweli kweli kweli.
Yeah.
Homeboyz wamekuwa wakicheza poa. Plus City Stars, ukiangalia the way they are, wako na good focus and they are particular about how they want their club to play. So them going for Muyoti, I feel ilikuwa a good decision they made, and we'll just have to wait and see how they do, they perform in the coming season.
Decision poa.
So Gor bado wako na ile game ya CAF Confederations Cup wenye wanafaa kucheza, walipata bye because of they're a top seed pia. And yeah, Gor is heavy.
Aya.
Gor is heavy. I mean, who would have thought?
Aya.
I thought ile game ya Tusker ati watafungwa mabao kadhaa, but then again, Gor is Gor always. And I feel pia hii season clubs iko ready pia because
Yeah.
Yeah, pia wamekuja na ubaya.
Gor wakikaa maybe one season bila kushinda something without the trophy, wakirudi, unajua, maybe for another 4 years
Yeah, wamekuja na ubaya.
I think also players, a player playing for Gor Mahia, I think you want to prove something.
tena tuone moto hapa.
You want to expose yourself to the hizo maCAF nini. I think pia there's an extra push playing for Gor Mahia.
But then before we go, I mean, it's about time fans should be let back into the stadium, bwana.
Yeah, tumekaa nje sana.
Hey, Joe.
Hey.
I mean, I understand that in Kenya, the percentage, the people who've gotten the nini, the
The vaccine.
Vaccine.
vaccine, it's really low. It's really low. But then again, we could allow just a number of fans into the stadium with inaitwa nini, social distancing and all that. What would study watu waanze kuwatch game? I mean, going two seasons bila fans kwa stadi.
Bana, bana, bana.
I mean, angalia Europe right now.
Ni ngumu bana.
Of course, so many people over there may get vaccines, but study in full.
Stadi ni full capacity.
I mean, football is missing that part. As much as the league itself saizi haina sponsors, but having the fans back in the stadium itasaidia pia kuinua the brand kidogo.
Sana.
Kweli.
Yeah. Hopefully, Ministry of Health together with the federation will work out something and could have funds back into the stadium. I feel it's very important. It's very important for our teams. Your support, it's very important. Anyway, guys, thank you so much for coming through, Mr. Eshikoko. Hopefully, we'll have you
Welcome, welcome.
back soon. And of course, Kabash over there.
Yeah.
From us, guys, stay safe and remember to follow us and check out Trek Time Tours and Beyond Sports on all the socials.
Remember to
Until next time, cheers.